Hii ni Ngome Kongwe kutokana na ukongwe wake. Hili ni eneo kongwe kabisa kuliko maeneo yote ambayo yapo katika hapa ama kuliko majengo yote ambayo yapo hapa Stone Town. Ngome Kongwe hii ilijengwa mara baada ya Waarabu kufanikiwa kuondosha Wareno, ambapo ilikuwa ni mwaka 1669, ni karne ya 17. Queen Fatma wakati wa utawala wake ilitokezea kuja kuvamiwa na hawa Wareno, ambapo Wareno walipovamia katika maeneo ya Zanzibar walianza kuhodhi na kutawala maeneo yote ya Zanzibar, lakini baadaye hawa Queen Fatma wakaomba msaada kutoka kwa hao Waarabu. Ndipo Waarabu walipokuja Zanzibar, na alipokuja Zanzibar wakapigana na wale Wareno na kufanikiwa kuwaondosha wale Wareno katika mwambao huu wa Zanzibar. Ngome hii imejengwa kwa kutumia material ya stones, na mara nyingi tunasema ni coral, yale matumbawe ndiyo mawe ambayo yalitumika kujenga hii ngome, lakini vile vile ilitumika chokaa katika kujenga ngome hii, lakini pia udongo ulitumika katika kujenga ngome hii. Material makuu ni hayo matatu, lakini baadhi ya muda ilikuwa inatumika boriti hizi za Sumbawanga ambazo ni ngumu, zinazozikadumu kwa muda mrefu. Wao walikuja wakawapiga Wareno na wakafanikiwa kuwaondosha. Kilichofuata ilikuwa ni kama hofu ya kwamba one day wanaweza wakarudi wale Wareno pamoja na maadui wengine wa Waarabu ili kuja kutaka kulipiza kisasi kwa kile ambacho wao walikifanya. Hivyo kwa kuhofia hicho ndipo hapo ilipoamuliwa kujengwa kwa hii Ngome Kongwe. Kwa kipindi hicho hakuna jengo lolote, ina maana ilikuwa adui yako hata akiwa yupo baharini uko anakuja na boti unaweza kumuona na ukawahi kumshambulia wewe kabla yeye kufika katika eneo hili. Hii ndiyo ngome ambayo inaita Arab Fort. Waarabu ndio ambao walifanya hichi kitu, na tukiangalia nature ya ukuta wenyewe, hii kuta ni nene sana, tofauti na kuta ambazo tunazizoea kwa wakati huu. Hapa sisi tulipo tupo juu ya ukuta, na ukuta bado umeendelea, na kwa upande huu bado umeendelea, na ulijengwa katika kwa unene huu maksudi kwa sababu hata ingetokezea wale maadui za wao wangeshambulia katika hii ngome, na nature ya silaha ambazo zilikuwa zinatumika kwa kipindi kile, ile silaha isingekuwa na uwezo wa kupita ndani ya hii ngome. Ina maana ingegonga ukuta ikaishia kwenye ukuta tu bila kufanikiwa kuingia ndani ya hii ngome. Na maana ndio maana utaona hii kuta ni pana sana. Mimi hata nifanye najinyoosha hivi wote bado siwezi kufikia mwisho wa hii kuta. Na maana ni kuta moja pana sana na ni maalumu kwa ajili ya protection zaidi. Hii ndio battlefield. Hizo tawa nazo pia ni kwa ajili ya ulinzi. Na tawa hizi kwa wakati huu tuliopo zina matumizi mbalimbali. Kama tawa ya kwanza tuliotoka ile, tunaona kwamba kuna gallery ambapo kuna wanafunzi mbalimbali wanajifunza masuala ya drawing na mambo mengine mbalimbali. Hiyo ni tawa namba 1, na tawa namba 2 iko upande wa kulia hapa niliposimama, na tawa namba 3 inapatikana upande huu, na namba 4 iko mwisho wa jengo kule. Kwa wakati huu zimebakia tawa 4, lakini lilipojengwa jengo hili tawa zilikuwa ni 5. Ukumbi kama ukumbi huu Ngome Kongwe, kwa sababu tumetoka ukumbi nambari 1 kule ambao nilisema ulijengwa karne ya 17, lakini ukumbi huu tuliokuwepo ulijengwa karne ya 18. Ina maana kuna tofauti wa miaka 100 kutoka upande tuliokuwepo mwanzo na upande huu katika kujengwa kwake. Lakini eneo la mwanzo pale entrance pana kama kisehemu cha kigorofa, pana kama kigorofa kimoja, kile kilijengwa 1946. Ina maana ni karne ya 20 tena. Maana jengo letu kama lilivyo limepitia hatua mbalimbali mpaka hivi lilivyo leo hii. Hii ndio Ngome Kongwe na ni moja kati ya vivutio vikuu vya utalii hapa Zanzibar, na ni urithi wetu wa Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla.
Hii Mji Mkongwe ulikuwa ni moja ya vituo vya mwanzo ya miji iliyoendelea katika huu ukanda wa Afrika Mashariki. Ukiangalia majengo yake hasa ni tofauti na teknolojia au usanifu wa sasa hivi. Wakati ule watu walijenga kwa kutumia mawe, kutumia chokaa na kutumia udongo. Ndio maana haya majengo hivi unavyoyaona usanifu wake ni tofauti na sasa hivi, ni kwa sababu ya matumizi au ya vitu hivyo ambavyo vilitumika kwa wakati huo. Mji Mkongwe umeitwa Stone Town ni kwa sababu ya usanifu wa majengo yenyewe.
Muundo, matumizi ya material ambayo yametumika katika kujengea haya majengo ndio yanasadifu kwamba kwa nini huu ukaitwa Mji Mkongwe, pamoja na historia yake ya kale. Mji huu umechanganya usanifu wa aina tofauti, au kwa Kiingereza inaitwa architectures. Ukiangalia katika majengo haya kuna architecture za Kiingereza, kuna architecture za Kiarabu, kuna architecture za Kihindi, lakini umesalifu zaidi ni hizi usanifu wa Kiarabu na usanifu wa Kihindi. Kuna majengo ukiyaona hasa ni usanifu wa Kiarabu. Kwa mfano, majengo ya Kiarabu walikuwa wakijenga ukuta wake wa mbele unakuwa uko moja kwa moja kutoka juu hadi chini, na zaidi unachokiona mbele ni mlango na dirisha. Hawana ule utaratibu wa kuweka balcony, varanda na kitu kama hivyo. Hii ni tofauti na usanifu kwa Kihindi. Majengo ya Kihindi ambayo yalikuwa Mji Mkongwe yamejengwa nje, wametoa hizo balcony au hizo varanda ambayo yanatofautiana na majengo ya Kiarabu. Na mengine majengo ya Kizungu na zaidi wa Waingereza wao wamejenga kutumia usarifu au hizo architecture za Kizungu. Kwa hiyo unaweza ukaziona kwa mfano ukitembelea makanisa haya ya Anglikana na Catholic, ni inaonyesha dhahiri hasa ni majengo ya Kiarabu. Teknolojia wakati ule ilikuwa sio kubwa, na ndio maana hata zile fikira za kujenga pengine mitaa yenye barabara kubwa na vitu vingine. Na zaidi kwa sababu ya matumizi ya usafiri ambao walikuwa wakiutumia. Kwa wao walitumia njia hiyo barabara moja hiyo kuu iliyoeleza kutoka Malindi hadi Mnazi Mmoja, kwa sababu ilikuwa wakati ule ilikuwa population sio kubwa, kwa hata usafiri ulikuwa sio mkubwa hivyo. Lakini chochoro zake za ndani wanasema kiusanifu zimetengenezwa ni kwa sababu wanasema wenyewe ukitembea ndani ya Mji Mkongwe unahisi upepo unatoka sehemu moja kuna sehemu nyingine, chochoro moja kuna chochoro nyingine. Kwa hii kiusanifu wanasema imefanywa makusudi ili kuruhusu hewa iingie katika mitaa, kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Karne ya 6, ya 7, ya 8 humu, wakati biashara ilipoanza ya masafa marefu kutoka Asia, kwa mfano nchi za Uarabuni, nchi za India, China na Middle East, walikuwa wakija ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kwa moja la eneo ambalo walikuwa wakifikia ni hii eneo la Shangani. Na ndio maana sababu ya hilo neno kupatikana ni kwa sababu ya bidhaa ambazo walizokuja nazo ilikuwa ni hizo shanga. Kwa wakati fulani utafiti uliofanyika katika kuchimba hapa, kwa zilipatikana shanga nyingi zikawepo katika ile eneo hili. Kwa hiyo ndio asili ya ile eneo kuitwa Shangani. Eneo linaitwa Kelele Square kwa Kiingereza. Kiswahili labda tuliite eneo la makelele, lakini mara nyingi inajulikana kama Kelele Square. Tuseme kazungumza Kinyamwezi, kazungumza Kisukuma, kazungumza Kimasai, yani kwa mujibu ya kule eneo alikotoka ile lugha yake. Kwa ambao walikuwa wakiwaleta hapa na watu ambao walikuwa wakinunua, na zaidi tunasema na Waarabu, kwa hiyo ilikuwa si rahisi kuelewa zile lugha zao, kuzifahamu zile lugha zao. Kwa walikuwa wao wanasikia kama ni makelele tu, yule kazungumza, yule kalia, yule kafanya nini. Kwa takriban ilikuwa ikipatikana hiyo inaitwa kitu kelele, na ndio maana ile eneo likaitwa Kelele Square. Ni kwa sababu ya maongezi walikuwa wakizungumza, na ilikuwa si rahisi kwa wao kuwasiliana. Inawezekana pengine mmoja au wawili, lakini lile grupu zima la pengine watumwa 50, watumwa 20, ilikuwa si rahisi kuwasiliana kwa kutumia lugha moja. Na hii chochoro, na moja ya chochoro nyembamba inayoaminika kuwepo hapa Mji Mkongwe ni hii ambayo asili yake inaitwa Suicide Alley. Kwa Kiswahili labda tuzungumze ni chochoro ya kujinyongea. Lakini kiufupi, wakati ule watumwa wanapofika katika eneo la kelele hili, kwa wale ambao wana uwezo wa kukimbia katika eneo la soko, walikuwa wakipita katika eneo hili hapa wakielekea juu kwa nia kwamba kukimbia katika ile dhiki ya utumwa. Lakini sasa kwa sababu Mji Mkongwe wakati ule bado hakujajengwa majengo mingi sana, kwa eneo kubwa lilikuwa lina miti. Sasa mtumwa anapotokea kule na anajua katokea baharini, kwa akiamini kwamba huku atakwenda ataweza kukimbia, kwa ilikuwa yeye alikuwa hajui kinachoendelea kule mbele, lakini kule mbele kulikuwa kuna miti mingi na ilikuwa hana pa kwenda pengine.
Kwa anachokifanya hawezi tena kurudi katika soko na hajui anapokwenda. Kwa anachoamua ni kujinyonga tu ili kupoteza maisha, ili akimbie dhiki moja kwa moja ya utumwa. Na ndio maana hii chochoro ikaitwa Suicide Alley.